Bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe utupe taaluma kidogo. Sisi tulifaidika, tufaidike tena, ili wenzetu wa shehia, maanake hapa yupo sheha na wajumbe wake wote, na wao wapate kujua azma serikali katika sensa hii ya majaribio katika eneo hilo ambalo tumelichagua la shehia ya Michungwani.
Kamisa mkuu wa sensa ya watu na makazi Tanzania, Anna Abdalla Makinda, amesema sensa ni zoezi muhimu kwa serikali na wadau mbalimbali, kwani takwimu zinazokusanywa zinatumika katika mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Akizungumza katika ziara ya kukagua maeneo ya kufanyia sensa ya majaribio huko Sharifu Musa, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema sensa hiyo itaiwezesha serikali katika ugawaji wa bajeti kwa kuwaboreshea wananchi wake huduma za kijamii.
Zoezi hili jamani ni kubwa, ni kubwa sana na ni muhimu sana kwa nchi yeyote inayoendelea kama ya kwetu, kwa sababu ni sasa kina mama unapika chakula, umepika chakula wewe unajua mko 10, unaanza kula mnakuta mko 20. Si hapo mnaanza kugawana kipande kipande tu, watu hawatashiba wala nini. Sasa unalaumu nini? Kwa sababu haukujua kama una watu 20. Wewe ulipika kwa ajili ya watu 10, kumbe una watu 20. Ndio sisi sasa. Hivi sasa tunazungumza tuko si milioni 60 na ngapi? Mbona wengine wamekufa? Mbona wengi wamezaliwa? Hivi hasa tuko wangapi? Na ukitaka kujua kwamba hatujui sensa, we angalia tu. Watoto wanaenda shule, mwaka huu umesema madeski yaishe, madawati yaishe safari, madarasa yaishe. Mwaka kesho mnakuta bado madeski pale pale, madarasa pale pale. Kwa nini? Ni kwa sababu tulichokuwa tunafanya tulikuwa hatukijui. Lakini tukipata sensa, unaangalia miaka 10, kuna watoto wa umri wa miaka wanaozaliwa leo, wengine wa miaka 5. Kwa hiyo sensa hizi zitawezesha serikali kujua hawa miaka 5 ikifika miaka 10 watakuwa sekondari au watakuwa chuo kikuu. Hivyo vyuo vikuu vitatosha tulivyo navyo, vifaa tulivyo navyo vitakuwa vinatosha. Kwa hiyo wanajipanga katika bajeti zao kusema tunavyokaa leo bajeti hii, lakini tujue mwaka fulani tutakuwa na mahitaji hayo.
Akitoa msisitizo juu ya sensa hiyo, Anna Makinda amewataka wananchi kuondoa dhana potofu za kisiasa na kidini juu ya zoezi hilo na kuwa tayari kuhesabiwa katika sensa ya mwaka 2022.
Kuja mtu kutoka kule anasema mimi leo nataka kuja kufanya kazi na sheha hii. Anafungua tu mtandao anakuta sheha hii iko hiki hiki hiki. Ah, hawa wana tatizo gani? Analiona kama itaka anakuja moja kwa moja. Sio tena aanze kuuliza eti niende wapi? Hapana, anafungua tu mwenyewe. Kwa hiyo hata watu wa mataifa wanaweza kufungua wakaziona zile data. Na kwa sababu tunatumia TEHAMA, basi hii inakuwa rekodi ya kudumu katika miaka 10. Kwa hiyo mama dada zangu nafurahi sana kuwaona. Naomba niwatakie kazi njema, lakini nahitaji ushirikiano. Unajua tena siku hizi na mitandao uongo hauishi. Wanaweza kugeuza maneno hapa. Sensa haina kitu kingine chochote, wala itikadi wala mambo yoyote ya madhehebu wala nini, haina. Yenyewe ni hesabu tu. Kwa hiyo jamani, mkisikia uongo zaidi ya huo, mjue huu ni uongo tu. Kwa hiyo maanake wabaya wetu wanaweza kusema chochote na wakaharibu tu fikra za watu tu. Hatuna kingine zaidi ila kujua tuko wangapi, hali yetu ikoje, tunakwendaje mbele.
Akitoa maelezo kuhusu maeneo ya sensa, kamisa wa sensa ya watu na makazi wa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, amesema maandalizi ya sensa yanaendelea vizuri, ambapo kwa upande wa Zanzibar maeneo mbalimbali tayari yameshatengwa kwa ajili ya zoezi hilo.
Sharifu Musa katika eneo la kwa Kisasi ni moja katika maeneo ambayo yaliyopangwa kufanywa sensa ya majaribio ambayo kwa sasa tunategemea itafanyika kama katika juma la kwanza la mwezi wa Septemba. Mipango itapokamilika, tunangojea approval ya mamlaka za juu. Lakini mipango mingine kama tulivyosema itakwenda kama kawaida vile. Lile suala la kuundwa kwa kamati kutokana na nature ya sensa ya mwaka huu kwamba tutakuwa na kamati mpaka za ngazi ya shehia, mtapewa maelekezo. Tutakuwa tuna kamati za ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa. Tumefanya hivi kwa sababu mazingira ya sensa ya mwaka huu ni kwamba sensa itakwenda mpaka level ya chini ya shehia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi amesema serikali ya wilaya itakuwa tayari kutoa ushirikiano wowote utakaohitajika kwa kuratibu sensa ya watu na makazi, sambamba na kutoa shukrani kwa wilaya yake kuwa ni miongoni mwa maeneo yaliyochaguliwa kwa ajili ya sensa ya majaribio itakayofanyika mwishoni mwa mwezi huu.
Sisi tuseme tu, sisi tupo tayari. Na mimi nishukuru zoezi hili safari hii lilivyopanga kuanzia huku chini, kwa sababu huku ndio kwenye watu. Kwa hiyo mlivyopanga kuanzia zoezi hili katika shehia na kamati zitaanzia huko, basi tunaamini sisi kama wasimamizi tunaamini, tuna imani kubwa kwamba tunaenda kupata mafanikio, kwa sababu sisi kazi yetu itakuwa rahisi sana. Hawa watu na wao tayari wana maelekezo ya kutosha na wenyewe wanashiriki, watakuwa wanaona ile kushirikishwa moja kwa moja kuliko zile kule wilayani unamuita sheha na kamati yake na watu wengine kama vile unawashushia. Lakini maamuzi yenu ya kulishusha jambo hili chini pia lianzie huko, naamini tunakwenda kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Nipongeze sana kwa maono haya ambayo mmeyaona.
Naye mtakwimu mwandamizi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ahmed Hamza Mohamed, amesema sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itatumia mfumo wa kidigitali kwa kutumia kifaa cha kielektroniki ambacho kitaonesha idadi ya majengo ya mji mzima katika eneo utakalofanyia kazi.
Maeneo kadhaa yalitengwa, lakini eneo moja tu ndio tutafanya sensa ya majaribio ambayo tumelipa jina la kwa Kisasi kwa sababu ndio eneo lenyewe husika. Kwa hiyo kwa mfano hapa ukiangalia, na kama walivyosema makamisa, tunatumia teknolojia TEHAMA. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakutokuwa tena na makaratasi, tutakuwa tunatumia simu janja au tunatumia tablet, kwa jina jingine tunaita vishikwambi. Sasa hili ni eneo ambalo tutafanyia kazi.
Katika ziara hiyo, miongoni mwa shehia zilizotembelewa ni Michungwani Kiembe Samaki, shehia ya Kendwa Kilindi, ambapo kuna shehia 10 katika mikoa mitano ya Zanzibar, na shehia hizo zilizotengwa kwa ajili ya sensa ya majaribio itakayofanyika mwisho wa mwezi huu 2021.